Endelea kupeana misaada katika maeneo yanayoathiriwa na baa la njaa kote nchini. Katika kaunti ya Isiolo, shughuli ya ugavi wa chakula iliendelezwa na kuzisaidia familia zinazotaabikia katika hali ya kuokoa maisha ya wafugaji ambao wanaendelea kupoteza mifugo wao. Kulingana na mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Safaricom Peter Ndegwa, mikakati ya kurekebisha visima vilivyoharibiwa katika baadhi ya maeneo vile vile imeanzishwa pamoja na kusaidia kupatikana kwa maji. Hadi sasa kamati hiyo imesambaza vyakula kwa zaidi ya watu 320,000 wanaowakilisha familia 53,400 katika kaunti za Kajiado, Isiolo, Samburu, Mandera, Kitui, Kilifi, Marsabit na kaunti ya Turkana.
Through National Steering Committee on Drought Response. So today we were able, or 533 households benefited in Ngaremara division. We wish to appreciate the efforts the government has put to ensure that residents of Ngaremara.
In the entire county, we have 5,158 households benefiting from the same. Basically, this is due to the drought situation that is ongoing. Here, drought started in 2021. We've had 5 failed rainy seasons, and which has heavily impacted the communities here in Isiolo. This food is actually targeting 8 out of the 10 wards, indicating the dire situation of the drought here in Isiolo.
Isiolo County is one of the counties in the alarm stage, and we are very keen to make sure that through our distribution networks, working very closely with the Kenya Red Cross and the National Drought Management Authority, together with our private sector partners from various organizations, that we are distributing food and also working on long-term sustainable solutions. Today in Isiolo, we hope to distribute and access 5,000 households, and we are going to distribute to each of these households a hamper containing 22